Kila mtoto anapenda kupata malezi ya wazazi wake wawili, akiamini kuwa ndiyo sababu ya kupata malezi mazuri. Lakini kuna wengine wanalazimika kulelewa na mama wa kambo, na hapo ndio unaanza kusikia manyanyaso.
Hawa watoto wa kambo ambao sisi tumetoa kibali ni tofauti na huyu mtoto wa kambo ambaye jamii imepatana kule wakapeana wao labda kindugu. Kwa hiyo kuipata kwamba huyu ameripoti polisi alikuwa analelewa na kambo, hatujafika huko, huwa tunachukulia kwamba ni babake na mamake, lakini kama sisi tumekupa kibali chetu, maana yake tuko responsible kufuatilia.
Jamii hapa nchini zimekuwa zikiishi katika aina mbalimbali za malezi, hususani kwa watoto. Wapo ambao wanalelewa na baba na mama mzazi, lakini wapo wale ambao wanalelewa na mama wa kambo na baba wa kambo. Ikiwa leo ni siku ya mama wa kambo duniani, wapo ambao wanafurahia kulelewa na mama wa kambo, lakini wapo ambao wanaona kwamba kulelewa na mama wa kambo kwao ni mwiba mkali.
Mama wa kambo mimi alinitesa sana kipindi mama alipofariki. Nimekaa naye pale, alikuwa ananifanyisha kazi zote ni mimi, sometime nafua nguo zake, sometime nafua nguo za baba. Mpaka alikuja akanifungia kwenye banda.
Alikuwa akinilea, pia alikuwa ananipa nafasi ya kufanya vitu vyangu ambavyo nilikuwa natamani kufanya kwa kipindi kile kama mtoto. Weza ni kwenda kucheza.
Wahusika wakubwa hapa ni wamama ambao mmoja wao akiwa ni Angel Michael.
Nimelea mtoto zaidi ya miaka 20, sasa hivi ni miaka 21, mkubwa akiwa tangu na miaka 3.5 na sasa hivi ana miaka 25 anatimiza mwaka huu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwanza kwa ajili yake, na pia amekuwa mfano bora kwa mdogo wake ambaye naye ana miaka 20, na Mungu amejalia wote wanasoma kitu kimoja. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hilo, na naweza tu nikawa encourage wazazi wengine ambao wakikutana na kitu cha namna hiyo, wala usichukie, mshukuru Mungu.
Jambo la manyanyaso kutoka kwa mama wa kambo limekuwa ni swala la kisaikolojia. Wengine wanajikuta kwenye shida hata kama mhusika hana tabia hivyo.
Mtoto anakuwa ana ule uhuru, anajisikia raha pale anapokuwa na mzazi wake ambaye amemzaa. Kwa sasa akiwa na mama ambaye ni wa kambo, hata ule uhuru unapungua, hata ile raha ya kueleza mahitaji yake yanapungua. Kwa hivyo inapelekea mtoto huyu kuanza kuingia katika mawazo ambayo ni hasi na penginepo yanakuwa yanatawala katika akili yake.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii inaeleza watoto 74 pekee ndio wamesajiliwa kulelewa na mama wa kambo, lakini wengine hawapo kwenye rekodi zao kutokana na watu kukabidhiana bila kufuata sheria, na wengi wao wanapitia manyanyaso hayo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.